Ni kizazi kipya cha wanariadha katika kijiji cha Bekoji wakianza mazoezi yao ya asubuhi chini ya mkufunzi wao Sentayehu Eshetu, kocha aliyewatambua na kuwafunza washindi wanne wa Ethiopia wa medali za dhahabu za Olimpiki.
ምን ነው
Hii leo amenialika kushiriki mazoezi pamoja na wanariadha wengine. Mara tatu kwa wiki wao huja katika msitu huu ambao miaka ya awali ulikuwa ukumbi wa mazoezi kwa wanariadha kama vile Tirunesh Dibaba na Kenenisa Bekele. Mafunzo yao ni makali na hudumu kwa zaidi ya saa 1.5. Baadhi ya wasichana hawa wana umri wa miaka 11 peke yake, lakini ukiangalia wanavyochapa zoezi, wana nguvu ya kukwea mlima huu mara 5 asubuhi hii peke yake. Na hata mimi najitahidi, japo nalemewa kidogo. Kocha huyu anasema siri ya mafanikio ya Bekoji katika riadha ni mwinuko wa juu wa mita 2800 kulingana na usawa wa bahari, ambayo husaidia katika uvumilivu, nidhamu na kufanya kazi kwa bidii. Tayari ameona uwezo katika kundi hili analofunza hasa wasichana wadogo.
አዎ ወደፊቱ
Tunataka wawe wakimbiaji wazuri ili waweze kushindana katika ngazi ya kimataifa, wakipeperusha bendera ya nchi yetu. Kwanza huwa wanajiunga na vilabu na ikiwa wanaweza kuwakilisha nchi, tunawasajili kwa mashindano ya kitaifa. Baadaye wanaingia katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo hapa tulipo ndio safari yao huanza.
ቦታ ነው።
Lakini mazoezi haya sio tu kuhusu medali za dhahabu. Kocha Sentayehu pia anahusika katika mpango wa kipekee wa udhamini ambao una lengo la kuwasaidia wanariadha chipukizi wa kike kuendeleza elimu yao.
በፊት ከትምህርት ቤት የጀመርኩት
Nilianza kushiriki mbio nilipomaliza shule. Nilijiunga na kambi ya mbio. Kabla ya kuondoka kambini, nilizungumza na meneja ili kuwa katika usimamizi kwa sababu nilitaka kusaka fursa ya kushiriki katika kiwango cha kimataifa nikiwakilisha taifa langu na kubadili maisha ya familia yangu. Siku za usoni nataka kufikia kiwango cha juu kuisaidia familia yangu na watoto yatima.
እና ቤተሰቦችን ለመቀየር ነው የምፈልገው።
Kocha huyo anatambua kwamba si kila mtu hapa ambaye ataibuka kama mwanariadha wa kulipwa, lakini anasema Bekoji inaonyesha umuhimu wa michezo katika jamii, jambo ambalo kijiji hiki kinaendelea kukuza. Emmanuel Igunza, BBC, Bekoji, Ethiopia.